E bwana, video inafunguka, afande amemkamata kijana. Kijana ni mvuta bangi. Sasa unajua vijana sometimes ushakuta ukijiweni hivi wanakuwa majeuri. Sasa afande anamwambia mpigie baba yako mzazi niongee naye, piga babako mzazi nizungumze naye. Lakini huyu dogo baba yake ni mwizi pia na yeye, kwa sababu dogo ni mvuta bange, familia yao wote ni wavuta bangi. Sasa leo afande kamkamata, anamwambia mpigie baba yako. Sasa wakati anampa simu afande aongee naye, kumbe yule baba yake bwana ni mwizi naye pia alishakimbiaga jela, alitorokaga, huwa alikamatwa na kesi ya mauaji. Sasa leo hii mtoto mtu pia naye kakamatwa na kesi ya bangi. Sasa afande anaongea naye na simu, baada dakika 2 afande akagundua kwamba huyu ndio yule ambaye alitorokaga jela. Sasa afande akamwambia baba yake, sasa mwanao yuko hatiani na wewe pia uko hatiani, na hii namba nitaisoma kwenye internet kukamata wewe. Sasa hatumwachii mwanao mpaka wewe uje, kwa sababu wote mna makosa. Sasa mtoto ameingia hatiani, baba naye ni mtu wa matukio. Kwa hiyo hapo afande anachukua hatua ya kuondoka naye huyu kijana na kumpeleka kituoni, kwa sababu kakutwa na kesi ya bangi na kesi ya kuuza madawa. Kwa hiyo hapa dogo ameingia hatiani, anamwambia mwanao utamkuta kituo cha polisi, kwa sababu wewe mwenyewe pia una hatia zako. Kwa hiyo afande akaendelea kumpa kibano, na kama mnavyoona hapo, hii video ni inafundisha kwa sababu kuna muda vijana wengi huwa wanakaa vijiweni wanatumia madawa, umeelewa eh? Haimaanishi kwamba wewe utapokuwa umekaa pale basi ujiachie tu uvute bange si nini, yani ufanye mambo yako. Basi kama unafanya kitu fulani unataka kufanya, fanya kitu kutokana na mazingira, kwa sababu maisha yetu sisi, yani vijana wengi huwa wanaharibika na madawa. Kwa hiyo ni video ya mafunzo inafundisha pia, kwa sababu huyu mtoto unavyomuona hapa ni mtoto wa mzee Mkoloni. Sasa huyu mtoto amekutwa na askari na kosa la hatia la bange na unga, lakini baada ya kumpigia baba yake simu, pia baba yake naye pia alikuwa na hatia vile vile. Kwa hiyo hii video ina mafunzo fulani, kwa hiyo tujifunze mengi jamani. Naweza mkaona askari wabaya, askari wakorofi. Ehe, askari sio mkorofi, askari ni chombo cha usalama wa raia. Yaani unapofanya kosa, ehe, yeye anafanyaje? Analikebisha lile kosa likae sawa. Kwa hiyo tuwe tunaangalia tunavyokuwa kwenye mitaa yetu, sisi wenyewe kwa wenyewe tuwekeane ulinzi, naelewa. Msikae kulaumu laumu jeshi la polisi. Nasoma comment.